Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika nimetakiwa niseme kidogo, lakini sikuwa ni mwenye kusema kwa kuwa kuna shekhe wangu hapa Sheikh Saidi, akina Sheikh Kombo wapo hapa, sikuwa na makamu ya kusema hapa leo, lakini niguse eneo moja tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia maisha, jiografia yake ikiwa tutaichukua, tutapendana, tutashikana, lakini pia tutathaminiana. Nalo ni jiografia ipi? Allah anasema la yaskharu qaumu min qaumi, lisitokee kundi la wanaume kulidharau kundi la wanaume wenzao, huenda wale ambao wanadharaulika wakawa bora kuliko wale ambao wanadharau. Dharau ni jambo ambalo lina madhara katika jamii. Dharau ni jambo ambalo linaingiza uadui kati ya mtu na mtu kwa mwenye kuwa na tabia ya dharau. Lakini dharau itamfanya mtu kupoteza kitu ambacho kina thamani kwa sababu ya dharau yake, akiteua kitu ambacho hakina thamani. Nitoe mfano, kulikuwepo kwa Bani Israila bwana mmoja alikuwa na maisha yafuatayo wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Maisha ya huyu mja alikuwa na maisha ya utendaji wa baadhi ya maovu. Katika maisha haya ambayo aliishi, walamma mata, baada ya kufa huyu mtu, jiografia ya maisha ambayo alikuwa ameishi na jamii ilimtazama katika hayo maisha, fakaru Bani Israila, Bani Israila walifikiria baina dafnuhu, kati ya kumzika kwake, watarauhu fil mazbala, na kumtupa katika majalala. Fikra za wacha Mungu walitafsiri kiucha Mungu. Maamuzi yakafika ya kwamba kwa sababu alikuwa ni mtu mtenda maovu, huyo hakuna jambo nyingine, tumtupe katika majalala tu. Yule mtu akatupwa katika majalala. Lakini wakati huu tunaosema ulikuwa wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, somo letu ni dharau, akamtuma malaika Jibril kwenda kwa Nabii Musa alayhi salam, akamwambia Musa, idhhab ila makani kadha wa kadha, nenda pahala fulani na pahala fulani, huko kuna mja wangu, nenda faghasiluhu, kamkoshe, kisha umswalie, baada ya hapo ukamzike katika makaburi ya Waislamu. Nabii Musa alayhi salam anafika ndani ya kile kitongoji ambacho ameamrishwa aende akamkoshe mtu, amswalie, amvishe sanda, akamzike katika makaburi ya Waislamu. Anamuulizia watu wa mji, wanamwambia huyo mtu tumemtupa yule kule majalalani. Nabii Musa anashangaa. Fanaja Musa alayhi salamu akanong'ona na Mola wake, ya ilahi ya Maulana, ye Mola wangu, amartani, umeniamrisha mimi nije nimkoshe mtu, nimveshe sanda mtu, kisha nimswalie mtu na nikamzika katika makaburi ya Waislamu. Hali ya kuwa jamii ambayo inamzunguka ya Allah wananieleza, wanasifu ubaya na uovu wa huyu mtu na wamemtupa majalalani. Dharau ni mbaya, mtu kuhukumu dhahiri yake, lakini batini yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua.
Akasema Allah akamwambia, ya Musa, ewe Musa alayhi salam, hayo wanayosema watu ni kweli, huyu mtu aliishi maisha hayo. Nadharia ya watu waliona kwamba ameishi maisha haya ambayo Musa alayhi salamu umeelezwa, walakini qad taba taubatan nasuha, huyu mtu ametubia toba ya kweli sambamba na maradhi yake ambayo alikuwa anaumwa. Tunasoma kitu kimoja hapa. Kwanza, kutanguliza sharafu ya mtu ni jambo la ibada katika Uislamu. Pamoja na yote ambayo alikuwa akiyafanya huyu bwana, lakini alikuwa na kanuni moja wakati yuko ndani ya maradhi, na ndiyo sehemu ya toba yake ambayo ilimpelekea Mwenyezi Mungu kumridhia. Asema, ya Allah, mimi katika maisha yangu pale aliponijia mtu mwema, maana aliponijia mtu kafiri na akanijia Muislamu, nilimtanguliza Muislamu kwa sababu ya tauhidi aliyonayo. Kwa hiyo mimi kama utanitia motoni kwa makosa ambayo nimekosea, kama mwanadamu ninayo mapungufu ya kibinadamu, basi utawafurahisha waovu, lakini utawahuzunisha watu wema. Lakini pia pale anapokuja shekhe na mtu asiye shekhe, nilimtanguliza kumkirimu shekhe, kisha mwisho nikamalizia yule mtu asiyekuwa shekhe kwa thamani ya elimu aliyonayo. Allah, ukinitia motoni utawahuzunisha mashehe, lakini utawafurahisha kikundi cha Ibilisi. Kwa hiyo maneno haya yananung'unika, yumo juu ya kitanda, wakati maisha yake yote amemaliza katika maisha ambayo mushahada wa watu walipokuwa wakimtizama, walimtizama kuwa ni mtu muovu, na mpaka wakati anakufa walimfasiri kuwa ni mtu muovu, kwa sababu toba ameifanya wakati akiwa kitandani. Na ndio maana sisi leo huwa hatuhukumu dhahiri ya mtu. Mtu akifa tutakuja kumkosha, tutamvisha sanda, tutamswalia, tutakwenda kumzika, kwa sababu batini ya mtu inafahamika kama baina ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala na yule mja. Kwa hiyo dharau iliwafanya kwamba kutokana na hali ya maisha aliyoishi iliwafanya kwanza kumhukumu kwamba ni mtu wa motoni moja kwa moja, lakini pia ilifanya kumdharau kwa ile maovu alikuwa akiyatenda, wakamtupa katika jalali. Lakini kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu mkubwa. Akasema huyu amekuwa uli min auliyai. Allah anasema huyu sasa baada ya kuwa alikuwa ni mwovu amekuwa kipenzi katika vipenzi vyangu. Kwa bwana, dharau ni jambo baya. Hataki kudharau, kudharauliana wenyewe kwa wenyewe. Hatutaki tudharau mema, utendaji wa mema. Mtume sasa anasema la tahkaranna minal ma'ruf shay'an, usidharau katika wema chochote kile. Kwa hiyo dharau itampa madhara mtu katika utendaji wa wema, dharau itampa madhara mtu katika jamii husika ambayo anaishi nayo, lakini dharau itamfanya atengwe na jamii mtu akijipamba na dharau. Kwa hiyo usia wangu mimi nikihusia nafsi yangu pamoja na wenzangu sote ambao tumekusanyika katika hadhara hii, tujitahidi kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe atunusuru na hii magonjwa ya dharau inshallah. Atujalie mimma yastabiuna alqaula fayattabiuna hasana. Niseme kwa haya machache, kupatia kwa maneno na kukosea kwa maneno, mara nyingi anajua msikilizaji. Kwa hiyo msemaji unaweza kujiona umpatia, kumbe unakosea. Zile sehemu ambazo nimekosea, lengo langu nipatie, lakini nikakosea kibinadamu tusameheane. Lakini sehemu ambazo nimepatia mniombee dua. Mpatiaji siku zote akimbiwi na watu na wala achukiwi na watu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.